Hey, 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 hey. Watu wa mine, mambo namna gani? Karibuni sana. Shida ni problem kabisa. Hmm? Welcome to this YouTube channel. Hmm? The channel that is full of gossip. Kujeni, kujeni, kujeni guys. Eh. Sasa mimi nimekuja na kila kawaida mkiniona mnajua kuna jambo. Mbiu ya mgambo ikilia, jua kuna jambo. Hmm? Mbiu ya mgambo ikilia, jua kuna jambo, na penye moshi hapakosi moto, kwa sababu moto haiwezi waka bila moshi kutokea, ama namna gani? Sasa kujeni hapa guys, mimi nataka niwapatie mambo vile inaendelea pale kwenye line, na niwaambie kwamba kuna mambo mengine sio ya kuchezwa nayo. Unajua ni heri kuongea ukweli kushinda ukifikiria unafikiria nini, unaficha ficha nini, unaficha ficha. Kuna mambo ingine si ya kuongelea nayo, na mara nyingi mimi huwa nasema huwezi shindana na ndovu kukumia, si kukumia, kukunia. Hmm? Huwezi shindana na ndovu kukunia. Mavi ya ndovu si kama mavi ya panya. Mm-mm. Mavi ya ndovu si kama mavi ya kuku. Mavi ya ndovu si kama mavi ya umbwa. Hata si kama ya ng'ombe. Ndovu inakuniaga mavi kubwa na huwezi shindana naye kukunia. Wewe labda kune mwaka mzima ndio uweze kutoshana, mavi yako iweze kutoshana na ya ndovu ya siku moja. Hmm? Eh. Na nimekuja sasa, mambo iko hapa, mambo iko hapa kabisa kabisa kabisa. Najua hii kuna mtu hataweza kustahimili hata kidogo, itakuwa ni mzito kwa mtu. Lakini sasa kuna hii vita ambayo iko ya Senior Dave na Malaika Norway, na mimi nataka kusema hivi, okay, let us be realistic, tukuwe realistic. Hakuna haja kushinda tukipitia hii njia ama namna gani ama namna gani ama namna gani. Hmm? Unajua kuna mtu unaweza angalia huyu mtu, eh? Ile struggle yenye amepitia huyu mtu kwenye ametoka, ile mashida yenye amepitia ndio aweze kufika mahali penye amefika. Na nilisema hii kitu tena, nimekuja kuirudia tena. Hmm? Njia zote zenye amepitia, alafu sasa ukuje uanze kucheza naye. Unajua kuna vitu zingine uwezani nazo hata upitie kwa njia gani, eh? Kuna vitu zingine uwezani nazo hata upitie kwa njia gani, and the more unaendelea kutaja hiyo kitu, the more inaendelea kupata na nini nafasi ya kupanda juu. Hmm? Sasa na niliwaambia vizuri sana about Senior Dave. I told you very well about Senior Dave. Who Senior Dave is, where Senior Dave have come from. Hmm? Senior Dave has come from amekuja kutoka, has come from a very far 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 far, eh? Far place. Na sasa kuna ile njia yenye unaweza taka kutumia ujaribu kuona kana kwamba labda sasa unajaribu kumpiga vita, upate ya kwamba you are the one fighting yourself. Hmm? You are the one beating yourself, mangumi, makofi, mateke yote pamoja mpaka kujiuma na meno, eh? Sasa hii vita yenye iko ya Malaika Norway, what I can advise Malaika Norway, mimi kwangu, mimi nakwanga man, advisor man, eh? Kuna wengine wananichukiaga kwa sababu ya kuadvise hivyo na kuna wengine wananipendanga kwa sababu ya kuadvise hivyo. In fact hata sio wote walipenda Yesu. Mm-mm, sio wote walipenda Yesu. Wengine walimchukia without even a reason. Mm? Wengine walimchukia bila hata sababu. Lakini alikuwa mkweli. Mm? Sasa Malaika Norway, first of all I want to tell you something, eh? I want to tell you something. I as DMK Favoured, eh? Mimi jinsi nilivyo hivi napendanga kuongea kivyangu, sipendangi kuongea kama mtu mwingine. Mimi napendanga kuongea kivyangu, my own words, eh? Ya kwamba it is good to kukanyagia some things, eh? Vitu zingine zinafaa zikanyagiwe cause kuna kitu unaweza anzisha ikae kana kwamba you are beating or fighting yourself, eh? And you will find ya kwamba wakati wa mwisho ama dakika ya mwisho you will be the one to lose, eh? Sio mwenye unapiga ata lose. Unaona? So it is good sometimes to check on something before you react on that thing, eh? Because it might bring you bad, anyway, tuseme bad news, tutaita bad news, eh? Because at the end who will suffer? Mimi nataka kusema kitu ya kwanza, Senior Dave hata suffer. Why? Kwa nini Senior Dave hata suffer? Hata suffer kwa sababu Senior Dave is a brand. First of all, you must know Senior Dave is a brand. Hiyo ni brand, na brand Kuimaliza, ikishasambaza mizizi, ikishapeleka mizizi, ati sasa wewe sasa mtu individual you want to finish that brand, eh? It will take you many years, and even you will not even succeed. Hata even after finishing all those years, it will never be successful kwako wewe kufanya nini? Kumaliza hiyo brand. Senior Dave si mmoja amejaribu kummaliza, si wawili wamejaribu kummaliza, si watatu wamejaribu kummaliza, na hawezi kutingizika. The reason why I'm saying hawezi kutingizika, kuna mambo ambayo unaweza jaribu kuzungumza upate ya kwamba hayo mambo hata sio yeye yanapiga, ni wewe mwenyewe yanakupiga wewe mwenyewe. Example, you have been a very good friend of Senior Dave for the last 7 months. I know that. For the last 7 months. Na hiyo already mimi nilikuwanga najua Senior Dave because mimi Senior Dave nilimjua hata before aingie kwa comedy. Hata before atoe hiyo wimbo yenye alitoa. Hata before aanze hii mambo yote yenye alianza, I knew Senior Dave. And I know who Senior Dave is, chenye Senior Dave anafanya na kwenye amepitia na kwenye ako saizi. I know Senior Dave. So mimi hukuwezi kukuja kuniambia Senior Dave ako hivi, ako hivi, ako hivi, ako hivi, ni mbaya, sijui anafanyanga hivi, anafanyanga hivi. Hapana, mimi nitakwambia, mimi kama DMK, Senior Dave ako hivi, ako hivi, ako hivi. Na Senior Dave chenye anafanya, he is struggling for his future. Na never joke with a person mwenye ana struggle for future yake yeye mwenyewe. Usiwahi cheza na yeye, kwa sababu focus yake haiko kwako wewe mwenye unajaribu kucheza na yeye. Focus yake iko kwa future yake, but not you. So wakati anafanya kitu, hafanyi kitu akikuangalia wewe, anafanya akiangalia how will my future be. So asikilizi mambo yote yenye inatoka kando kando. Wewe utarusha cheche za maneno, utampiga piga vita hivi na venye utapiga piga, but dakika ya mwisho utakuwa ni kama ulikuwa unayapiga nini, maji, ama unapiga ngumi kwenye ukuta. Who will suffer? Wewe mwenye unapiga ngumi kwenye ukuta ndio utaumia. Turudi hapa. Kitu ingine, Malaika Norway, mtu ambaye ako focused, eh? There are some things that you are not supposed to utter. Huwezi kuzitoa, hufai kuzitoa kwa watu hata kidogo. Na kitu ingine, ukitaka kuonyesha jinsi ulivyo wewe mwenyewe, Ni kuanza kujaribu kupiga vita wale wengine. Chanzo cha mambo yako kurudi chini inakuwa ni wewe mwenyewe kuanza kupiga watu wale wengine vita. Hata kama mtu anafanya kitu ambayo yenye labda wewe mwenyewe haikufurahishi, wewe muondokee, fanya shughuli zako, wachana naye aendelee, kwa sababu ulimpata akifanya hiyo shughuli. Ulimpata akifanya hiyo shughuli. So leave him alone and continue with what you were doing. Hakuna mwenye amekufukuza, hakuna mwenye amekukimbiza, hakuna mwenye amekutandika vita. Wewe mwenyewe unajua the reason why you started that, eh? Na ni kwa nini pia hungeweza kusimamisha, I mean, ni kwa nini pia ungeweza kuendelea na hiyo maneno. Kwa hivyo kama hungeweza kuendelea nayo, haingefika kiwango yenye ingekufikia. Unaona? Sasa mimi nataka kusema hivi, kama mimi kama sasa DMK, ukitaka kwenda mbali, ukitaka kwenda mbali, mimi nasemanga silence ni dawa mzuri kabisa. Hata kama kuna kamakosa mahali, Na huyu mtu ni rafiki yako, na huyu mtu mmekuwa mkitembea pamoja, usiwahi mtoa nguo, usiwahi mwalika kwa watu wale wengine. Hata kama kuna kitu gani ambayo umeona, kadoadoa gani umeona kwa mtu, usiwahi kusema kwa watu wale wengine hata kidogo. Just go slowly, kapanguze hako kadoadoa uweze kuficha uchi wake. Kapanguze hiyo ka uchafu yenye unaona, kapanguze katoke, Bila kumuumiza huyo mtu na bila kuonyesha watu wengine kile ambacho kinaendelea kwa ground. But chenye wewe umefanya, wewe umekuja mara moja ukalipuka, unasema sijui kunaenda hivi, kunaenda hivi, kunaenda hivi, eh? Na mwenye unasema kuhusu hata hana shughuli na wewe. He is focusing on his own mission. Ana focus na kesho yake, anajua aim yake ni gani. Sasa wewe mwenye labda unaonekana kana kwamba labda uko na maneno, wewe ndio umebaki hapo katikati kufanya nini? Kushinda ukizungumza. Na how will this end and where will this lead to? Hii itaisha namna gani na itaendelea mpaka wapi? Kwa upande wako kama Malaika Norway, na mimi nataja jina, mimi ni kuzungumza, nazungumza, nataja jina because I'm here to talk what is on the table. Ile kitu yenye iko, wewe umekuja umeanza kuzungumza about that guy Senior Dave, utaizungumza. After kuizungumza utafanya nini? Si utanyamaza? After kunyamaza, from there what will happen? What benefit will you gain from that? Because unajua ni vizuri tunaangalianga both sides. I'm doing this to benefit. I'm doing this not to benefit. Because mimi nikiangalia what you are doing right now is something that has no benefits. Something that has no benefits. Because mimi najuanga kitu ya kwanza, insults hazipelekangi mtu mahali. Matusi haipelekangi mtu mahali, alafu chuki haipelekangi mtu mahali, alafu wivu haipelekangi mtu mahali hata kidogo. Na mimi huwa nasema ya kwamba in order to grow, be happy when other people are growing. In order to go far, be happy when other people are going far. In order to be uplifted, be happy when other people are being uplifted. And also clap for other people's when they are going up, so that when your time comes, you will also be clapped for. Wapigie wenzako makofi wakati wanapanda juu, ndio wakati wako ukifika, pia wewe utapigiwa makofi. Nasemanga heshima sio utumwa. Chanda chema huvikwa pete. Na mbio za sakafuni huishia ukingoni. Na maana gani ninaposema ya kwamba mbio za sakafuni huishia ukingoni? Ya kwamba mbio zile zenye wewe mwenyewe umeanza, kuna wakati zitafika pale zitaisha, na zitakapokoma kutakuwa namna gani? Ukingoni ni mahali penye huwezi fika pale, huwezi pita zaidi ya hapo. Sasa tunasema ya kwamba umeingia, umeanza, ya kwamba umeanza vita kwa Senior Dave. Sijakataa, ndiyo. Kuna zile vijisababu ambazo labda zilitokea kwa upande wako, na kuna labda zile vitu zenye labda haukufurahishwa nazo, kwa sababu mimi najua kila kitu huanza kwa sababu, na kuna ile sababu yenye wewe kama Malaika Norway ilifanya ukaanza kuongea. Si bure, si bure. Kuna ile sababu yenye ilifanya ukaanza kuongea. Kwa sababu huwezi anza tu kuropoka hivyo. Kuna ile sababu ilifanya ukaanza kuongea. Na sababu ya kwanza mimi najua penye iko. Najua penye iko. And these people, hawa watu, akina DCI Fred, these people, they are working. They are at their own job. They are working. So, vitu zingine cheza chini, funikia. Kuna some things zenye unaweza fanya uonekane wewe ndio mpumbavu zaidi, wewe ndio mjinga zaidi. Na kuna zingine utaziona unyamazie.
Usionekane mpumbavu. Najua nitachukiwa, lakini anayenipenda ni Yesu. Najua nitachukiwa, lakini anayenipenda ni Yesu. Pendo wa mwanadamu hufika mwisho. Pendo wa mwanadamu hufika kikomo. Atakupenda leo, kesho atakusaliti. Weka siri na yeye leo, kesho atazifichua, akusaliti akijaribu kukuharibia. Sasa mimi hapa nafanya kivyangu nikijua ya kwamba anayenijua vizuri na anayenipenda ni Mungu. Haya mengine ni ya kupita tu. Sasa tuendelee na hii story kwa sababu mimi siwezi ona kitu ikiwa mbaya ninyamazie. Unaona, ni vizuri kuzungumzia kama ni mbaya ikuwe ni mbaya, ikuwe ni mbaya. Na pia huwa tuna expect mambo yote. Sometimes unakaa ukijua kwamba kunaweza haribika. Wakati mwingine unajua kunaweza, na kukiharibika, how will you deal with that situation? Utadeal nayo namna gani? Mimi ile kitu nataka kusema, Senior Dave ni ndovu. Na huwezi shindana na ndovu kukulia. Na mimi kuna wakati tulikuwa tunafanya business na Senior Dave. And we used to tell each other. Tulikuwa tunaambiana ya kwamba safari mrefu huanza na hatua moja. Thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe. Inaanzanga na hatua moja. Na kweli hatua ndio hiyo ilishaanzishwa. Na nashukuru Mungu kwa sababu ya ile hatua yenye Senior Dave alifanya na mpaka mahali penye amefika. Nashukuru Mungu kwa ile hatua yenye mimi nilifanya mpaka mahali penye nimefika. Kwa sababu ni Mungu, mimi nasemanga ni Mungu. Na usiwahi jaribu kupigana na kile kitu ambacho Mungu amekitoa yeye mwenyewe pale chini, akajaribu kukipandisha juu. You will never succeed kwa kuileta chini. Hauwezi ukaileta chini, hata upitie njia gani, huwezi. Hata uzungumze mambo namna gani, huwezi. Mimi nasemanga ya kwamba this is what we call social media. Na social media imehandle mambo mengi zaidi. Na mimi pia nikiwa kama digital creator, nikiwa kama blogger, nikiwa kama analyzer, nikiwa kama gossiper, hapo sana sana, hapo pa kugossip sana sana. Najuanga ya kwamba kwa hii social media, tumia akili yenye ulipewa na Mungu. Usipumbazwe na shetani. Tumia akili yenye ulipewa na Mungu. Na ndio sababu Mungu akitupatia akili, tuzitumie vizuri, sio tuzikalie. Akili ni za kutumiwa vizuri, sio za kukalia. The first disappointment yenye nimepatana nayo ni ya kwamba you have been friend with Senior Dave. Wewe Malaika Norway, umekuwa rafiki na Senior Dave, yani umemjua Senior Dave for the last approximately 7 months, umemjua. Na kama kuna some words zenye mmekuwa mkishare, you know very well. Na kama kweli ungekuwa rafiki wa kweli, wakati huo wenye ulikuwa unamjua, vile mlikuwa labda kuvulia kuzungumza ya kawaida, ungejaribu vilivyo kuweka kila kitu chini. Hiyo ndio njia ya mtu mwenye hekima kupitia wakati anapoona jambo mahali ama wakati mnapovurugana kidogo, mtu mwenye hekima hufanya namna gani? Halipuki na kuanza vita. Hunyenyekea, huja chini, wanazungumza na mwenye aliyopo rafiki yake pale, mambo inakuwa iko shwari, kwa sababu nyinyi wote mko kwa YouTube. Nyinyi wote mko kwa YouTube and you are looking for a meal to put on your table. So what you are supposed to do, you are not supposed to come here na kuanza kuchoma ili yule mwingine achomeke akufe. Kwa hata Mungu hawezi furahia kwa kitu kama hicho, hawezi furahia. Alafu vita za social media, please, si mzuri, avoid that. Matusi ni ya nini? Why? Mbona utusi yule mtu mwingine? Focus on your goal bwana, wachana matusi. Kwa wenye wanatusiana wote, Kama wewe unajua unatusiana, hakuna haja ya kutusiana, hakuna haja. Ukinitusi, kwani itakwamilia kwangu? Uniite umbwa, ati sasa DMK ni umbwa, DMK ni kiuno ya mende, ati sasa DMK ni konokono ya tima, oh, DMK ni kisigino ya inzi. Hiyo hainikwamilii, hainikwamilii mimi. Hakuna siku yenye utakuja kuona ati nikitembea nikienda hivi uone ati kiuno ya mende imejiandika pale kwa mgongo. Ati konokono ya tima imejiandika pale kwa mgongo. There's no single day yenye utakuja kupata kitu kama hiyo imejiandika kwa mgongo yangu. Hata ukinitusi matusi inakaa namna gani, but hiyo matusi itakuonyesha huyu wana, itakuwa inakuonyesha vizuri wewe ni nani. So tusitusiane. Kitu ingine, mtu kuonekana ya kwamba yeye ni mwenye hekima, heri kukimya, heri kunyamaza. You better keep quiet instead. You better keep quiet. You better keep quiet. Napendanga sana vile Senior Dave huwa ana react. First of all, tukuje, mnakumbuka vizuri sana wakati wa Tycoon, narejesha mambo hapo nyuma kidogo, wakati Tycoon aliweza kuzungumza vibaya kwa Senior Dave after kutoka kwa Senior Dave, what was Senior Dave respond? Response ya Senior Dave ilikuwa gani? Alimwambia na kuachia Mungu. Eh? Hakuzungumza mengi. Ati wewe kwenda huko ati nini fanya wewe, wewe unakuanga hivi unakuanga hivi. Hakusema hiyo mambo yote, hapana. Hata kidogo, na kuachia Mungu. Only single word. Na ikakuwa ni hivyo. Ndio huyu Mark akakuja akafanya nini? Si akatoka. Ikakuwa ni kuzungumza vibaya kuhusu kina Senior Dave, akimuitanga akamuitanga majina hapo. Senior Dave alifanya nini? Hakuzungumza mengi. He just kept quiet and continued focusing on his goal. Unaona? Na hivyo ndio mtu mwenye hekima hufanya, sio kupayuka na kurukaruka huku kama kiroboto. Maana hiyo kurukaruka na kupayuka, kuongea vibaya, hiyo huwa inakuonyesha kwamba wewe ni mtu aina gani. Maturity yako imefika wapi? Maturity level yako imefika wapi? Kiwango gani? Mimi hapa hata ukikuja uanze kusema ati oh, DMK sijui nini na nini na nini, mimi nitakuangalia kwa sababu in fact wacha nikwambie, mimi hakuna kitu itakuja kunikwamilia kwangu. Mimi hata nikiona umeanza kupigana na vita na mimi, eh? Mimi siwezi shindana na wewe. Kwa nini? Na hainihusu, haitazuia maisha yangu isiendelee. We sio mwenye umebeba maisha yangu, we sio umebeba kazi yangu. Kuamka kwangu kuenda shughuli zangu, wewe sio mwenye unaniamsha. So siwezi pigana vita zingine hizo, mimi naachiaga Mungu. God fight for me. Mugonge tumbo ya tumbo, ngumi ya tumbo, Mungu mwenyewe, sio mimi ni mugonge. Eh? Mungu nipiganie. So mimi nataka kusema hivi, Malaika Norway, you did a very wrong thing. That is what I'm saying. You did a very wrong thing. And I have no apology on that. Hiyo mimi nasema tu realistic. Nasema I have no apology on that because ile kitu yenye iko hapa, kama Senior Dave alikukosea ama kama kuna vile mlipitana na Senior Dave, you had that enough time to talk to Senior Dave. Hivyo tu ulikuwa unasema labda tujui mlikuwa mna chat. You had that time to chat to Senior Dave. Umwambie, "Hey bro, hapa iko hivi, hapa hivi iko hivi, hapa iko hivi, hapa iko hivi." Or ama son, hapa hivi iko hivi, hapa hivi iko hivi, hapa iko hivi, hapa iko hivi. Unaona? Cause mimi kama DMK, Senior Dave ni age yangu. Mimi hakuna haja niwafiche. Na Senior Dave nikiangalia ni wakine wangu. Senior Dave ni wakine wangu. Kama sijakosea, Senior Dave ni age yangu kabisa. Na we always advise each other how to move on na hii life. What to do and what not to do. Inafaa ufanye hiki na inafaa usifanye hiki. Ukifanya hiki, you are breaking the law. Ukifanya hiki, you are doing what is not good. Ukipita hii ni mzuri, ukipita ingine ni mzuri. But never ever fight anyone. Let them fight you, but never ever fight back. Usiwahi hata siku moja.
Haibenefit hata kidogo. Na ile kitu yenye tumekuwa tukiishi kufunzana mimi na Senior Dave, focus kwa maisha yako, kwa goal yako, what you want to do in life, just focus. Na distractions huwa zinakujanga kwa barabara, kuna kuanga na obstacles huwa unapatana nazo, vizuizi nyingi ziko kabisa. And what you do, do you do or what do when such a things come in your life or in your path, what are you supposed to do? Chenye utafanya, you be strong, you be strong. Wakati vita zinakuja, hazikuji kukumaliza, cause Mungu anajuanga pale penye unaenda kuna vita ziko. So pia hata anajua ya kwamba Mungu alikuwa anajua this time will come and it will end, itaisha. Lakini sasa ikiisha kutakuwa namna gani? After umeshaharibu hivyo kutakuwa namna gani? Umeharibu, mwenye umejaribu kuharibia hajata respond, hajaongea hata kitu kingine. Najua hautapenda, lakini ni vizuri ujue ya kwamba na igonge kwa masikio yako that you did a very wrong thing. You did a very wrong thing. Kama mtu, kama social media influencer, you did a very wrong thing. Ulikuwa unaendelea vizuri kabisa na nilikuwa nafurahia sana na nakumbuka vizuri sana ukisifia mpaka Senior Dave at that time, but there's no way unaweza fanya hiyo mambo yote then you come and you break that relationship just at once. You break that trust just at once. Unai cut off. Inakuonyesha what kind of person you are. What that I can tell you, please, Senior Dave ako na shughuli zake na Senior Dave ni brand. Fanya shughuli yako, wacha Senior Dave afanye shughuli yake vile alikuwa anafanya kutoka kitambo. Kuna mtu, kuna fan mwenye anajua Senior Dave from scratch kabisa, kutoka pale chini kabisa. Wachana na mimi, mimi ni rafiki ya Senior Dave na mimi ni workmate wa Senior Dave, kwa sababu ile mambo yenye tumefanya na Senior Dave hata wewe mwenyewe huwezi ukajua. Ni mambo mengi sana tumepitia na Senior Dave na tumefanya na Senior Dave, na anaweza kukuambia akikuwekea hapa kwa meza mwenyewe utastuka tu. That's why nakwambia kwamba hata upitie kwa njia gani, hata ujaribu kumfight kwa njia gani, hautawezana, hautawezana hata kidogo. You will be fighting a losing battle. You will be fighting a losing battle. Na hiyo ndio naona ukijaribu kufanya. You will lose all. Do chenye unafanya, wachana mwingine afanye chenye anafanya. Wale mafano wanajua Senior Dave vizuri sana. Huyo hata shida ukimwambia namna gani, hata upige vita inakaa namna gani, hautamtoa kwa Senior Dave. Kuna fano anajua DMK vizuri sana, hata ufanye namna gani, huyo huwezi kumtoa kwa DMK. Anajua DMK ni nani, anajua penye DMK ametoka, chenye DMK anafanyanga, na hata ukifanya namna gani huwezi mpiga vita. I know that. So hizi ma online fights, let's stop that bullshit bana. Tuachane na hizo vita za ujinga. Haita kubenefit hata kitu. Hata siku moja, it will never benefit you. It will never benefit you. So mimi, I, DMK Favoured. Shida ni problem kabisa. Mimi nasemaga, mimi kazi yangu ni kuzungumza yale ambayo yanaonekana. Nazungumzanga yale ambayo yameonekana, yenye nimepatana nayo kwa barabara. Na yenye najua vizuri. Because huwezi zungumzia kitu chenye ujui. Unazungumzianga kitu chenye unajua vizuri kabisa. Hata kando na hii ya Senior Dave, kitu ingine yenye mnaonaga nikiupload kwa nini yangu ni kitu yenye nakuanga niko sure nayo, iko hivi, iko hivi, iko hivi. And I like that. Na sipendangi tukikorofishana na watu kwa sababu najuanga watu ndio mali. Watu ndio mali. Na ukitaka kwenda mbali, Endeni mkiwa wengi ukitaka kwenda mbali. Unaona? So that was my advice and my today's talk. Na naweka hiyo muhuri, nasema ya kwamba kuna mambo ingine unaweza anzisha uonekane wewe ndio mpumbavu zaidi, uonekane kana wewe ndio yani wewe ndio mjinga. Na kuna mambo unaweza anzisha ya kukosesha faida. Mambo mengine hayakuangi na faida. Ile kitu chenye mimi nataka kusema ni ya kwamba watendee wale wengine mazuri, ndio pia wewe utendewe mazuri. Na pia mwenzako akikosea, usimtandike vita, mkosoe kwa utaratibu. Ukiona kana kwamba DMK amefanya kile ambacho sio kizuri, sio kukuja kunivua manguo zote hapa mbele ya watu. Eh? Watu waonange vile mimi nimechapuka makalio huku nyuma, nimechipuka kuchipuka makalio huku nyuma. Watu waonange vile mimi sasa nimekonda mpaka mbavu zinaonekana. That is lacking respect to other people. Kukosa heshima kwa watu wale wengine na kukosa ile upendo wa Mungu pia. Tufunikane uchi bana, tufunikane uchi. Mungu pia atatusaidia na atatupeleka mbali. So mimi hiyo ndio nilikuwa nayo, na ile kitu nataka kuambia, kama uko hapa wewe ni mgeni, hujasubscribe kwa YouTube channel, like, comment and subscribe to this YouTube channel, the only channel that brings you gossiping and great things at the right time. Make sure you ring that notification bell, like, comment and share this video. Thank you so much for watching. Mungu awabariki. Nawapenda na Mungu anawapenda tu kabisa. Kijana yenu hapa DMK Favoured. Shida ni problem.